So dakta mtazamaji, shukran tena zaidi ziende kwako mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini siku ya leo, tukiliingilia ama tukilivalia njuga swala nzima la ubunifu na teknolojia. Kama tunavyojua kwa swala nzima la teknolojia imeonekana kubobea sana katika enzi hizi ambazo tunaishi wakati huu mtazamaji, na hii leo tutakuwa wenye kudadafua na kufafanua kwa kina swala nzima la ubunifu wa teknolojia. Leo tukiangazia tu jinsi ubunifu wa teknolojia imesaidia kubadilisha sekta ya usafiri hususan matumizi ya baiskeli za umeme ama ukipenda kutumia baiskeli za umeme katika kurahisisha usafiri mtazamaji, na kunisaidia kufafanua kwa kina mada hii siku ya leo si mwingine bali ni wageni wangu kwenye studio zetu siku ya leo. Karibu yangu ni Anthony Mburu ambaye ni mshauri wa fedha na uwekezaji. Atakuwa anatusaidia tu kwa kina jinsi wewe kijana, wewe mtazamaji ungeweza angalau ukiwa na mtaji ungeweza kushauriwa vipi kuanzisha swala zima la teknolojia ama biashara ya teknolojia. Na kando yake ni Peter Kihara ambaye ni afisa mkuu mtendaji kampuni ya Teachers Transporters, kampuni ambayo inashughulikia swala hili zima la ubunifu wa teknolojia na matumizi ya baiskeli za umeme ama ukipenda magari ya umeme. Hayo yote tutakuwa wenye kufafanua hapa hapa kwenye studio zetu. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook, kule mtandao wa X at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Nataka nianze kwako Bwana Peter Kihara, afisa mkuu wa kampuni ya Teachers Transporters. Fikra ya kuanzisha kampuni hiyo ya Teachers Transporters ama swala hili la matumizi ya ama kubadili baiskeli za mafuta ama magari ya mafuta kwa magari za umeme ilikuja aje? Tuanzie hapo.
Naam, ndugu yangu. Hii mafikira ni ile ya kibinadamu.
Naam.
Binadamu mpaka aangalie maneno yake vile ataishi vizuri.
Naam.
Na hii fikira ni vile kutoka mwanzoni watu wa Kenya wafanye bidii, wako na hii njia ya kutafuta riziki ya kila siku, na kwa hivyo miaka ya pale beleni walikuwa wanatumia hizi baisikeli, walikuwa wanatumia nguvu mingi kufanya hii transport, kufanya maeneo yao wakitaka kutoka hapa kwenda pahali pale.
Naam.
Na hiyo miaka imeenda na tumeenda kama sisi watu wa biashara tumefanya miaka mingi, tumekuja kuona maisha inaenda ikibadilika na ikibadilika namna hii.
Naam.
Sasa tuko na enzi nyingine ile ya 21, 21st century, pahali sasa tuna teknolojia ile inatusaidia hapa na pale. Kwa mfano utakuta zamani tulikuwa tunatumia simu pale baribari, saa hii tunatumia ile teknolojia ya kisasa. Kila mtu ako na hii maneno ya kutumia simu, na ndivyo maneno inakuwa rahisi. Wakati wa transport kwa kufanya kazi ndivyo upate riziki yako. Ukiangalia sana kila nyumbani kulikuwa na baisikeli. Na saa hii kutoka vile maneno imeendelea, tunakuta sasa tuko na hii mafikira sasa na niyo teknolojia ile imeingia sasa mpaka kila mtu akubali kwenda naye mbele, kwa sababu baisikeli ile ya kawaida sasa imetoka, imewekwa kando na hii baisikeli ya umeme. Baisikeli ya umeme iko na uzuri yake na iko na ugumu yake, na saa hii tunasema ile maneno mzuri mzuri kabisa ni kwa sababu iko na maneno mzuri sana ya kurahisisha na kupata nakali ya kila siku kwa jamii.
Naam.
Kwa hivyo hii baisikeli iko kwa wingi sasa, na vile tutaenda tukichambua, tutaenda kuona vile utaipata na vile itakusaidia na vile tutainua jamii na vile tutainua nchi yetu na kila mtu akuwe na maisha mazuri.
Kabisa. Kabisa. So dakta, tutalizungumzia faida zake na jinsi imebadilisha mtindo wa usafiri hapa hapa nchini. Nitarejea kwako. Nikuje kwako Anthony Mburu ambaye ni mshauri wa fedha. Amesema inaweza kuwa kuna kijana anakutazama sasa hivi ama mtazamaji anakutazama sasa hivi na anataka, ako na fikra fulani ya kuanzisha swala nzima la teknolojia na pia ako na mtaji ama ukipenda capital.
Lakini ushauri ama jinsi angeendeleza fikra hiyo labda inaweza kuwa ni ngumu kidogo. Ungemshauri nini wewe kama mshauri wa fedha na uwekezaji?
Naam, asante sana Khalid kwa sababu ya kuona kwamba vijana wetu wanateseka na wakati wengine wako na hiyo idea ya kutaka kuanzisha kitu, lakini nitataka kuambia vijana wetu wakati mzuri wa kuanzisha kitu ni wakati huu huu. Hauhitaji kukaa kukawia sana kabla ya kuanzisha kitu. Kwa hivyo ningemwambia na hicho uko nacho, na kwa sababu teknolojia imekuwa rahisi, at least data bundles imekuwa inapatikana, ingia kwa mtandao, tumia mbinu zote kama TikTok, Facebook, Instagram, ingia, anzisha ambacho unaamini utaanzisha, na kwa muda mambo yako yote itakuwa ikiingia. Yeah, naam.
Kwa sababu vijana wengi wanaonekana labda kutumia mitandao ya kijamii vingine ama vibaya, kunradhi kwa kusema hivyo.
Naam.
Labda ungewasihi nini kijana ambaye, kwa sababu kila kijana sasa hivi anatumia teknolojia, anatumia intaneti, labda hajui kutumia mipango zingine ili aonekane kuwa anapata kipato kutoka kwa mtandao huo ama teknolojia hiyo.
Naam. Kila kijana kwa sasa tunashukuru kwanza serikali kwa sababu imefanya teknolojia na kila mtu aweze kupata na kila mtu ameweza kupata vyombo vya kutumia kama simu, kuna vile TV, kuna vile kamera, watu wameweza ni vyombo ambazo watu wameweza kuzipata kwa rahisi. Kwa sasa mtu yeyote ambaye ako hapo, badala ya kutumia simu yake kutumia kuona vitu ambavyo havimsaidii ama hazina umuhimu mwingi, anafaa tu akubali kuchukua tuseme hiyo simu yake, kitu ambacho yeye anaamini anaweza fanya ama kitu ambacho anaamini inaweza ingia kwa watu na watu waone, anzishe tu, alafu kutoka hapo mambo itaanza kuwa mzuri. Yeah, naam.
Natumai kijana ambaye anatazama sasa hivi utapata moja mbili tatu ya kunufaika nayo siku hii ya leo. Bwana Peter, nataka tu tuanze hapo hapo chini kwa ufupi tu, swala la e-bike ni nini na labda teknolojia hii imeanza kuonea kwa kasi gani kwa mtazamo wako?
Na
Kwa mtu ambaye sasa hivi haelewi mambo na e-bike ama hizi baiskeli ama magari za umeme, je, mfafanulie tu e-bike ni nini na huwa mnaitoa kutoka kwa magari ya mafuta na mnaipeleka mnaitengeneza aje ikuwe kwa baiskeli ama magari ya umeme, mtu ambaye haelewi sasa hivi.
Naam, ningetaka tuelekeze tuseme kila mwananchi ama binadamu yule anataka kupata riziki zake amekusa pitana na baisikeli ya kawaida. Sasa tutaenda kusema baisikeli ile ya kawaida ndio tunaibadilisha sasa, tunaiweka sasa. Ilikuwa inatumia nguvu ya mtu na ilikuwa inatumia nguvu nyingi, na saa hii ile baisikeli sasa tuko naye, hiyo tunasema e-bike, ni ile tumeweka betri moja, na hii ndio inasaidia kusukuma hii. Saa we kazi yako tu ni kukaa juu yake, kubalance na kuendesha hii baisikeli kwa urahisi, kwa upesi, na inafanya wewe ufanye kazi yako kwa rahisi. Kwa hivyo vile tunafanya sisi, hata saa hii tuko na hiyo utaalamu, kuna hii nafasi tuko naye ati unaweza hata tupatia baisikeli yako ya zamani, tutaibadilisha, tutaikuwekea betri na tutaikuwekea hii umeme, na itakuwa rahisi kwako na itakupeleka kama kilomita 40 hata kwa milima, kwa miteremko bila kutumia nguvu yoyote. Vile vile hiyo ni kama tu pikipiki tu ya kawaida, naye tumeitoa sasa ile maneno ya kutumia mafuta. Sasa tumeiweka umeme, na hii umeme itakusaidiaje? Inafanya kazi yako ikuwe rahisi, inasaidia mazingira, kwa sababu sana sana pikipiki za Kenya ziko mingi, zinakuanga na zinatoa ile emission, ile gas ile tunataka dunia sasa tuifanye ikuwe safi. Kwa hivyo wakati tunafanya hii, tunafanya maneno ikuwe mzuri. Kwa mfano, kwa sababu wakati ulikuwa unatumia mafuta mingi kwa pikipiki yako kwa kilomita for example 100, wakati tunabadilisha pikipiki yako inakuwa e bicycle, e motorcycle, inatumia kama tu shilingi 30 peke yake kuweka hiyo moto na unaenda kilomita 100.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha Hapo mbeleni ulikuwa unatumia kama 1000 kwenda kilomita 100 na pikipiki ya kawaida. Lakini saa hii hii pesa imepunguza gharama, na hii pesa itaingia kwa mfuko yako na itakuwa inasaidia wewe, inasaidia jamii na inasaidia mazingira.
Pia imepunguza gharama.
Sasa hii ndio mweneo ile tuko naye, na hii tukikubali hizi zote maisha itakuwa vizuri. Na wakati tunasema tunaenda Singapore, wacha nikwambie tutafika haraka tukikubali hii maneno.
Naam. Umeligusia swala la betri. Iwapo betri imeisha, bado mtu anaweza kuitumia baiskeli hiyo kama baiskeli ama gari hiyo kama tu ya kutumia mafuta ama ikoje?
Hii teknolojia iko advanced, iko mbele kabisa, kwa sababu ni kama vile umenunua simu na unapewa chaja yake. Kwa hivyo kwetu tutakupatia baiskeli na tunakupatia ile chaja, unaenda kuchaji pahali unachaji simu. Kwa hivyo wakati umetumia kama hiyo kilomita 40, uko nafasi ya kuchaji once again na itakupeleka another 40 kilometers kwa baiskeli ya kawaida. Kwa hivyo hata biashara yako utaifanya kwa urahisi na kwa utaratibu, kwa sababu hutakuwa na gharama ile ya kutumia pesa mingi kununua mafuta na ile nguvu mingi saa hii itakuwa inakusaidia pahali ingine. Kwa hivyo tunasema hii baiskeli na hii pikipiki za umeme, hii ndio wakati wetu wa kuikubali na kwenda naye mbele. Ukija Nairobi na ukija pahali pengine, utakuja saa hii watu wa Kenya ni watu wagwana, wakiwa na maneno wanajaribu kwenda naye haraka haraka sana. Kwa hivyo wewe uko nyumbani na unasema kazi iko gumu, tafadhali tazama KBC television na utakuja kugundua maneno tumemletea, maneno ya maana, na maisha itakuwa rahisi na tutakuwa tunaifurahia.
Naam. Naam. Nikuje kwako Anthony, kama vinye alivyosema Peter, teknolojia hii ama matumizi hii ya magari za umeme inaonekana kupunguza gharama kama alivyosema. Kwa mtazamo wako, ungempea nasaha gani mtu ambaye anataka kujitosa katika ulingo hii wa teknolojia ama biashara hizi za magari za umeme?
Naam, kwa vile Bwana Peter amesema hapa, mambo ya teknolojia kwa sasa kwa umuhimu kama hii ya pikipiki za umeme inasaidia sana, kwa sababu vijana wataweza kuokoa pesa mingi sana, kwa sababu ukiangalia bei ya mafuta inapanda kwa kila wakati, lakini ukiangalia bei ya stima ambazo ni tokens, unapata bei yake si ghali sana kama hiyo ya stima, ya mafuta. Kwa hivyo vijana wataweza kuwa wanaokoa pesa mingi sana, kwa sababu hii pikipiki tulikuwa tunaongea na Bwana Peter ananiambia kwa shilingi 30 tu unaweza kwenda kilomita 100.
Naam.
Imagine, na kwa sababu na kwa saa hizi kwa wale wanatumia pikipiki za mafuta unapata wanatumia shilingi 800 kwa hizo kilomita tu 100. Kwa hivyo unapata hiyo hesabu haingiani.
Naam.
Naam.
Kwa kweli wewe ambaye umebobea swala hili la fedha, gharama ikiwa chini ni faida kwa kila mtu.
Gharama ikiwa chini utapata sasa mtu akiwa na pesa kwa mfuko anaweza kujua umuhimu wa vitu vingi.
Naam.
Kwa sasa kama mimi kama mshauri wa bima na uwekezaji wa fedha, naambia watu ukiwa umejiwekea vitu kama fedha, ukiwa na fedha ama ukiwa na bima, unawezanga unaondokea mashida mengi sana ambapo shida inapotokea. Kwa hivyo nataka vijana wakubali ati pesa iko na pesa tunaweza kusave ile kidogo inapatikana. Tunatumia mbinu zote ambazo tutatumia ili tuweze kupata hiyo pesa kidogo na pia tuweze kuweka na kusave pesa mingi.
Naam. Swala la bima tutaligusia hapo baadaye kwa kina.
Haya.
Nataka nikuje kwa Bwana Peter, uligusia tu faida kadhaa, mojawapo ikiwa ni kupunguza gharama kama tulivyoongelelea sasa hivi, lakini unahisi ni faida gani ambazo umeziona tangu mwanze kutumia magari hizi za umeme hususan katika kampuni hiyo yenu ya Teachers Transporters?
Naam. Teknolojia imekuja na maneno mzuri sana. Na wakati tumetumia hii vyombo ya umeme, pikipiki, tuktuk na magari, utakuta kwanza mwanzo mwanzo serikali yetu imefanya maneno mzuri sana, kwa sababu imefanya hii maneno ikuwe rahisi. Imekuwa rahisi namna gani? Imekuwa rahisi kwa sababu Tunaweza pata hii vyombo ya kutumia kwa njia rahisi. Na wakati tunatumia hizi vyombo, kwanza number one.
Naomba kidogo ni kukatize kidogo, naambiwa naarifiwa tuelekee kule kaunti ya Kisumu ambapo naarifiwa kuwa kamishna wa kaunti kule Butula Joseph Ngeni anahutubia wanahabari kuhusiana na swala nzima la vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu. Tusikie jinsi wameimarisha vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu. Ni taarifa ambayo anaifuatilia kwa kina na atakuwa akituandalia tu taarifa hiyo hapo baadaye. Nirudi kwenye studio tukiendelea tu na mahojiano yetu. Bwana Peter, ulikuwa unazungumzia baadhi tu ya faida ambazo mmekumbana nazo tangu mwanzishe shughuli hii ama kutumia magari hizi za umeme ikilinganishwa na magari ya mafuta.
Naam, ningesema tumepata bahati kubwa sana siku hizi kwa sababu serikali yetu imefanya hii maneno ya kuleta kuimport ikuwe rahisi.
No.
Na tungeomba serikali bado iendelee kurahisisha hii maneno, ndiposa kila mtu Mkenya akiwa pahali popote aweze kupata hii manufaa mpya ile inatokana na hii magari ya umeme. Ningesema magari ya umeme inaleta pesa kwako mfukoni. Saa hizi si kama zamani kwenda kukimbizana na pesa. Unataka tu utumie umaarufu kidogo, ujuzi kidogo, ujitume upate bidii. Na ukijituma hivi uingie kwa magari ya umeme, baisikeli za umeme, utakuja kuona iko na faida kubwa. Faida ya kwanza ni kupata manufaa ya pesa ile utaweza saidia jamii yako na wewe mwenyewe na ukuwe na maisha mzuri. Sababu gani? Tumepeana hapo mwanzo mwanzo tukasema wakati unafanya kazi ile unaweza tumia mafuta ya 1000 utaitumia shilingi 50 peke yake. Kwa hivyo hiyo pesa 900, 950 itakuwa yako.
No.
Kwa hivyo hiyo ni manufaa kubwa sana. Hapo hauwezi kwenda kutafuta pesa, unaanza kutengeneza pesa. Kwa hivyo wafanyabiashara watapata hii. Wale watu wako na ujuzi ya kutengeneza hii baisikeli nao wako na kazi watapata hapa. Kwa hivyo vijana tungewaomba waanze kutumia simu zao vizuri, kupata vile watatupata sisi, tuje tuwafunze wawe wakuwa na ujuzi, wanaweka garage ya kufanya hii maneno. Wale watu wa biashara wanataka kufanya hii biashara, kumbukeni sasa baisikeli inatoka kwa biashara. Sasa tunaigiza hii baisikeli za umeme na pikipiki za umeme. Kwa hivyo hiyo biashara hiyo ni manufaa.
Naam. Je, unaweza zungumziaje teknolojia hii ina mchango gani katika kulinda mazingira kwa sababu inatumia tu nishati safi?
Hii mazingira ndio sasa sisi tunafurahia mazingira mazuri. Na hivyo ni kumaanishaje? Pikipiki, magari zote tunasema inatoa ile carbon emission. Na hizi zote ni 0%. Hakuna kutoa hizo carbons. Kwa hivyo hii inatusaidia kuwa na hewa safi, inatusaidia kukuwa na nchi mzuri. Watu hii emission iko na madhara mingi sana. Kuna ugonjwa ya binadamu, wale wanaitumia hizi magari, wale wako karibu nazo. Hii yote sasa itakuwa historia, kwa sababu wakati tuko na zero emission ni kumaanisha mazingira yetu iko sawa sawa kwa sisi zote, na tutaenda kwa urefu kukua watu wako na afya mzuri.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni ile njia ile tuko naye sasa, na sisi zote tukikubaliana, ile ozone layer ile inafanya hii maneno ya joto kuwa mingi, hiyo yote ni sisi tutakuwa ni jukumu langu na wewe tusikane pamoja, tutumie magari ya umeme, pikipiki zote na tuktuk za umeme, ndivyo sisi zote tukue watu wa kunufaa na hii maneno.
Naam, mabadiliko ya hali ya hewa. Naam. Kabisa. Nitarejea kwako na maswali nyingine. Mwelekezi wangu anasema muda unatupa kisogo, lakini nije kwako Anthony, nataka ulizungumzie kwa kina, ufahamishe mtazamaji na kutazama sasa hivi swala hii nzima la bima na jinsi mtu anaweza jiendeleza aje ukizingatia swala hii ya biashara ya matumizi ya magari za umeme kwa mfano.
Naam. Umuhimu kwa sasa, nilikuwa naangalia statistics kidogo ambapo penetration ya insurance ama bima katika nchi la Kenya iko katika 2.5%. Hiyo ni kumaanisha Wakenya wengi hawajui ama wafahamu umuhimu wa insurance na ama umuhimu wa bima. Na ni vizuri Wakenya wote pia kuelewa pia kuna aina mingi sana za bima, na moja sasa ikiwa kama hii ya watu wa pikipiki za umeme, tunaweza kuipatia pikipiki yenyewe bima ambapo ina classifyiwa katika bima ya magari, na pia anayeendesha gari tunampatia pikipiki, tunampatia bima ya ajali ya kibinafsi, ambapo wakati anaweza pata ajali, badala ya kwenda kutumia pesa yake mkononi, anapata pesa, anarudishiwa pesa yake na insurance ambayo sasa amechukua. Kwa hivyo bima ni kitu ambayo mtu wa kawaida hafai kuishi bila bima, kwa sababu bima inakurudisha tu asimu wewe Khalid, nyumba yako ichomeke bahati mbaya, ama gari lako liibiwe, unajua umenunua gari lako pesa ngapi, alafu upate hiyo pesa unaambiwa na insurance ama bima, kuja, tunajua umepitia mambo mingi, lakini tunakurejeshea hii pesa. Kwa hivyo bima ni muhimu sana, inakurudisha mahali ambapo ulikuwa kabla ya kitu kama ajali ama moto ama wizi ilikuwa imefanya uumie.
Naam. Asante sana. Bwana Peter, najua kila safari haikosi changamoto.
Yes.
Na changamoto ambazo mmekumbana nazo katika safari hii ya kuendesha magari za umeme na pia kuzibadilisha magari ama baiskeli za mafuta ama magari za mafuta ziwe magari za umeme. Najua changamoto mmekumbana, baadhi gani ya changamoto ambazo mmekumbana nazo ambazo nasema huwa inarudia rudia kila mara?
Kila biashara yote iko na uzuri yake na iko na ile ugumu yake.
Naam.
Na kwa magari na hii biashara ya umeme sana sana iko na ugumu yake, kwa sababu kwanza wa Kenya wamezoea, wako na ile comfort zone na wajui mtu yule asiyetembea hajui kuna pahali ingine inakuanga maneno mazuri. Kwa hivyo inakuanga ugumu kwanza Kenya, watu wa Kenya kukubali kuchange kutoka kwa ile maneno inawapeleka gharama na kuingia hii maneno ya saa hizi. Kwa hivyo hiyo ni ugumu mmoja, kwa sababu tunataka sasa watu wafunzwe na nashukuru KBC kwa sababu kama saa hizi watu wa Kenya watakuja kupata kuelewa sasa hii maneno iko. Tena kila biashara mzuri ile iko na faida mpaka ikuwe na ugumu kidogo, mpaka uingie kwa mfuko, kwa sababu Mswahili anasema ukitaka cha mfuguni sati ukainama.
Sharti naam.
Na sasa hapa ndio tunasema wewe toka, usione ile pesa ya baisikeli ulikuwa naye, ongeza tu pesa kidogo, na kama sisi kwa kampuni yetu tutakupatia ile nafasi ya kulipa pole pole.
Naam.
Wakati unalipa pole pole, sasa hii ugumu tunarahisisha kwako na kwetu pia. Na kwa hivyo watu wengi wanapata nafasi ya kupata hizi pikipiki, tuktuk na hii bike pamoja kwa urahisi, kwa sababu hiyo imekuwa ugumu sana, na tumejaribu kuona, na sasa tukasema kwa sababu serikali yetu tukufu itatusaidia kufanya hii jambo, ikibadilisha kidogo maneno ya ile ya tax, hii kitu ikue import iko duty free, nakwambia hii ugumu itakwenda kuwa hadithi za zamani.
Naam. Naam. Mwelekezi wangu anasema naam, mwelekezi wangu anasema tumebakisha tu dakika moja. Nataka niwapatie kila moja sekunde 30 30. Nianze kwako, kwa mtazamo wako hizi magari za mafuta zina nafasi gani kuchukua nafasi za bodaboda, na unaonaje miaka kadhaa zinazokuja itakuwa wapi?
Ningesema ningewaarifu wa Kenya, wakati mimi nimeenda China, ninaenda narudi na kucha China sasa, ile tunasema first world iko 80% wanatumia magari ya umeme, pikipiki na tukutuku. Ningehimiza serikali yetu na yeye iweke bidii, kwa sababu sasa tuko about only 4%. Lakini I'm telling you, vile naona serikali inatia bidii, the next 5 years tuko 50%. Utakuta unaona pikipiki moja ya mafuta, pikipiki moja ya umeme, baisikeli vile vile. Kwa hivyo watu wetu wasikubali kuachwa nyuma, wacha tusikane pamoja, tufanye hii umuhimu ikuwe inatusaidia Na tuendeleze maisha yetu vizuri, kwa sababu hii ni wakati wetu wa kujijenga na kujituma.
Naam. Asante sana. Naam. Naam. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi ama shauri lako la mwisho?
Watazamaji wa Kenya, ningewasihi wakubali kuembrace umuhimu wa bima katika jamii, wajue ambapo kitu yote ambayo inaweza wawatendekea, wajue wako safe. Kama saizi mambo ya health, mambo ya kusave pesa, hiyo mambo yote ambapo inahusiana na bima, Wakenya wakubali na tu embrace ati kwamba insurance si ya magari tu, ila kuna insurance mingi sana ambazo zinaweza kutumika kwa kila siku.
Asante sana. Huyo ni Anthony Mburu ambaye ni mshauri wa fedha na uwekezaji, na pia ni mwingine ni Peter Kihara ambaye ni afisa mkuu kampuni ya Teachers Transporters, ambao akitusaidia tu kufafanua masala nzima ya ubunifu na teknolojia na jinsi magari ya umeme inaweza kubadilisha maisha na pia taifa ama mazingira pia ukipenda. Mtazamaji, shukran tena sana kwa muda wenu. Mtazamaji, hapo ndio natia nukta kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Jackie Wambiru tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa linga. Na naarifiwa ni Ben Troy Njue, ndugu yangu ako tayari kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.